Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya tatu chini ya mwezi wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelenu sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Siku ya pili mwezi wa pili mwaka 2024, mkasa uliweza kutokea upande wa Embakasi, Nairobi, mkasa wa moto ambapo mahala ambapo gesi inahifadhiwa iliweza kulipuka na watu zaidi ya watatu wakaangamia ama wakapoteza maisha yao, zaidi ya wengine 280 wakawa wamepata majeraha, ambapo wanazidi kupata matibabu kwenye hospitali ya Kenyatta pamoja na Mama Lucy Kibaki upande wa Nairobi. Tangia ule mkasa ulipoweza kutokea, mtazamaji wangu, serikali haijaweza kujitokeza kupeana msaada. Lile ni janga, lile ni tatizo, na tatizo lile liliweza kutokea kutokana na uzembe wa serikali hii, kutokana na uzembe wa serikali hii ya Bwana William Samoei Arap Ruto, kwa sababu ukiweza kufuatilia hiyo historia vizuri ya hiyo kampuni ambayo ilikuwa inahifadhi gasi upande ama ukipenda gesi upande wa Embakasi, mahala ambapo walikuwa na refiling gas plant, tunaambiwa kwamba mwezi wa tatu, mwezi wa nne pamoja na mwezi wa sita mwaka uliopita, kampuni hii iliweza kuapply waweze kupata license, lakini EPRA ikakataa kutokana na kwamba haikukuwa imejengwa mahala ambapo kuko sawa. Baada ya kukataa mara tatu, swali ambalo Wakenya wanazidi kujiuliza ni nani ambaye aliweza kupeana license hii kampuni ikaanza kuhudumu? Hilo ndilo swali ambalo Wakenya wanajiuliza, kwa sababu tayari NEMA imekwisha jiondoa pamoja na EPRA imeweza kujiondoa, wasije wakapewa lawama kwa kile ambacho wanasema kwamba wao walikataa ile kampuni isiendelee kufanya kazi. Sasa baada ya ule mkasa kuweza kutokea, serikali bado haijaweza kujitokeza kuweza kupeana msaada kuelekea kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha pamoja na zile familia za wapendwa ambao waliweza kuumia, ambao wako kwenye mahospitali kuendelea kupokea matibabu, na badala yake ni viongozi kama vile Women Rep wa kaunti ya Nairobi ndiye ameweza kuenda pale, ameweza kuwapea godoro pamoja na blanketi ili waweze kuhakikisha kwamba wanajifunika. Vile vile mtazamaji wangu, serikali hii badala ya kupeana msaada waliweza kutuma ombi kuelekea kwa Wakenya kwamba Wakenya wachangishe, serikali itaunda till ama paybill, Wakenya wachangishe zile pesa ili pesa zipitie kwa serikali, alafu wale watu ambao waliweza kupata janga wafanye nini? Wapewe msaada. Kitu ambacho kimeweza kukasirisha Wakenya, wanajiuliza kwani hawalipi tax? Ile tax ambao wanalipa ilienda wapi? Badala serikali iweze kutoa ile tax, waende wawalipe ama wawalipie ada ya hospitali wale wagonjwa, wawapee msaada ambao unahitajika kama vile msaada wa vyakula pamoja na mambo mengine. Kipindi ambapo mtazamaji wangu, serikali inazidi kuwaagiza Wakenya kuchangisha, eti kwamba wameweza kusota, Wakenya wachangishe, alafu wale wapendo wetu waweze kupata msaada. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na Mheshimiwa Babu Owino, mheshimiwa wa constituency ya Nairobi, wameweza kuchangisha shilingi milioni 2 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia wale wapendwa. Just imagine mtu kama Raila Odinga mwenye hana kazi anatoa kiasi kile cha shilingi milioni 1. Watu ambao wako kazi wanakusanya ushuru, wanawanyanyasa Wakenya, kuna pesa za emergency fund hazitumiki kuweza kuwasaidia wapendwa wale kupata msaada. Watu kama vile William Ruto, mbona hajaweza kutoa msaada? Rigathi Gachagua aliweza kuelekea pale na badala yake akaanza kulaumu Welding ambayo ilikuwa pale. Sasa welding ilikuwa na tatizo gani? Si welding ilipewa permit ya kufanya kazi? Welding si eti kwamba ndio inafaa kukosolewa. Watu ambao wanafaa kukosolewa ni hawa ambao waliweza kupeana idhini kuelekea kwa hii kampuni ya gas upande wa Embakasi, kwa sababu tunaambiwa kwamba gas ilikuwa ina leak na hapo hivyo kulikuwa na garage. Watu wa mechanics walikuwa wanaunda gari na unaelewa kwamba gari ikiwa imeharibika lazima uweze kuchomelea. So ile miale ya kuchomelewa kwa gari iliporuka ikashika moto kutoka kwa ile gasi ambayo ilikuwa ina leak. Sasa Gachagua anaanza kulaumu mechanics. Watu ambao wanafaa kulaumiwa ni wale ambao walikuwa wamepeana license kuelekea kwa hii kampuni ambayo hapo awali ilikataliwa. So Odinga na Babu Owino wameweza kutoa msaada wao wa shilingi milioni 1 kila mmoja. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba today morning Raila Odinga sent me cash 1 million to help the Embakasi fire victims. In addition, I have donated an extra 1 million towards this noble cause, totaling cash 2 million. Other Azimio leaders are also contributing towards this. God bless Kenya and please pray for Embakasi East. Unaona huyu ni Mheshimiwa Babu Owino jinsi ambavyo unaona hapo, anasema kwamba siku ya Jumamosi asubuhi kabisa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumsukumia shilingi milioni 1, naye akaweza kuongeza shilingi milioni 1 nyingine, kwa ujumla zikawa ni shilingi milioni 2 ziweze kusaidia wale jamaa ambao waliweza kupoteza mali yao, wale ambao waliweza kupoteza stoki yao ya biashara, wale ambao waliweza kupoteza wapendo wao kwenye ule mkasa ambao uliweza kutokea upande wa Nairobi, Embakasi Mashariki. Ukiweza kuangalia serikali nayo haijaweza kujitokeza kuweza kupeana msaada. Badala yake serikali inasema eti kwamba wameweza kusota, wataunda pay bill ili Wakenya waweze kufanya nini? Waweze kuchangisha. Kwani pesa za disaster zilienda wapi? Hilo ndilo hata Wakenya wanauliza, nami nauliza, pesa za disaster zilienda wapi kipindi ambapo Raila, mtu ambaye hana kazi, anachangisha zile hela, kipindi ambapo Mheshimiwa Babu Owino anachangisha? Kwani serikali, kwa sababu Embakasi ni ngome ya Raila Odinga, wameachia viongozi wa opposition waweze kuchangisha pesa wawasaidie wale? Kwa sababu ni ngome yake Raila Odinga upande wa Embakasi, wameachia viongozi wa Azimio peke yao waweze kuchangisha, kwa sababu ukiweza kuangalia hapa hivi Mheshimiwa Babu Owino anatuambia kwamba watu wanazidi kuchangisha na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mpaka sasa hivi serikali haijaweza kutoa hata ndururu, hata shilingi, hata sumuni moja kuweza kuhakikisha kwamba wale wanapata msaada. Na nielewe mtazamaji wangu. Alafu nimekuwa nikikwambia kwamba hii serikali ya Bwana Ruto ni corrupt. Ni corrupt. Na kitu ambacho kimeweza kurudisha nyuma maendeleo ya taifa la Kenya ni corruption. Azimio wamekuwa wakisema kwamba hii serikali ya Bwana Ruto ni corrupt, lakini Bwana Ruto, Rigathi Gachagua hawaamini hilo. Kama sio corruption, mtazamaji wangu, hawa wapendo wetu ambao wameweza kulala hawangechomeka na ule mkasa wa moto. Kama sio corruption, hawa ndugu zetu ambao wameweza kupoteza mali yao upande wa Embakasi hawangepoteza mali yao. Lakini kutokana na kwamba hii serikali kutoka rais mpaka chini ni corrupt peke yake, yani wafisadi, wapendo wetu wakalala, ndugu zetu wakaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa wakaweza kupoteza mali. Mtazamaji wangu, kwa sababu hii kampuni iliweza kuapply kuweza kupewa permit kipindi cha William Ruto 2023 kuniradhi, mwezi wa 3, wa 4 na wa 6 mtawalia. Ni nani aliweza kupeana permit? Alafu Bwana Ruto akiwa Kakamega akasema eti kwamba ameweza kuamurisha wale ambao waliweza kupeana license wafutwe kazi. Sasa wanafutwa kazi, wataenda kucompensate wale ambao wamepoteza mali yao. Hata wakienda kucompensate, how can we compensate the lost life? The lost lives, how can we compensate? Kwa sababu Bwana Ruto akiwa Kakamega aliweza kusema hivi, "The other day there was a gas explosion in Nairobi and many citizens were injured because of corruption. I have informed the ministry those who have been involved in giving licenses where they are not authorized should be fired today and sent to jail." Swali ambalo nauliza, of course amesema eti kwamba wafutwe kazi na wameweza kufutwa kazi. Sijui kama ni ukweli, kwa sababu habari ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba NEMA suspends 4 of its officials involved in Embakasi explosion after Ruto order. So Bwana Ruto aliweza kuagiza kwamba hawa watu wafutwe kazi na wachukuliwe kwa jela. Je, watachukuliwa kwa jela wafungwe? Jinsi ambavyo yeye ameweza kusema, ama ni mdomo tu anazungumza? Ama wachukuliwe wawekwe ndani, kesho waachiliwe kwa bail, kwa bond. Jinsi ambavyo ile siku akiwa Eldoret aliweza kuamrisha kwamba seneta wa kaunti ya Eldoret Bwana Mandago Jackson akamatwe mbio, achukuliwe Nairobi, awekwe mahakamani, asomewe mashtaka. Alichukuliwa Nairobi, kumbe ilikuwa ni calculated deal. Akachukuliwa Nairobi, akawekwa mahakamani, akasomewa kesi, kesi ikaisha. Mpaka wa leo wananchi ambao waliweza kupoteza pesa zao kwa kuweza kumpea Bwana Jackson Mandago awatafutie masomo upande wa Finland hawajawahi pewa hela zao. Sasa haya mambo ambayo Bwana Ruto anatuambia kwamba ameweza kuamrisha kwamba watiwe mbaroni mbio kisha wawekwe kwa jela, hii ni kupiga tu kelele, kwa sababu watakamatwa ndio, watawekwa ndani, wataachiliwa. Kipindi ambapo watakuwa wameachiliwa, wale wapendwa ambao wamepoteza ndugu zao, how can we compensate the lost lives? How can we compensate? How can we compensate? At least we can compensate the lost property, the lost stock. At least we can compensate. But how can we compensate the lost lives? Hilo ndilo swali ambalo hata mimi nauliza. Baada ya serikali kuweza kusema eti kwamba wale watu waweze kuchangiwa, na serikali ndiyo iliweza kusema eti kwamba waweze kuchanga, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni. Ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, serikali inasema eti kwamba wale watu wa Embakasi waweze kuchangiwa, lakini viongozi wengine kama vile wa Azimio, Raila Odinga, Babu Owino pamoja na viongozi wengine kama vile Esther Passaris wameweza kuchanga pesa ili ziweze kuwasaidia wale wapendwa. Lakini Bwana Ruto na serikali yake na State House ama government spokesperson Bwana Isaac Mwaura wanawaambia Wakenya waweze kuchangisha hela. Wakenya mbalimbali wakaweza kutoa maoni kama huyu mwenye anaitwa Terry Amoita akaweza kusema kwamba yangu watoe kwa ile illegal levy ya housing wamenikata. So huyu anasema kwamba badala ya kuchangisha hizi hela, serikali wache itoe zile pesa ambazo wanatumia kujenga nyumba, zile ambazo wanawatoza Wakenya kirasma, ili waweze kuwalipa wale ambao wapendwa wao waliweza kuumia. Wengine wanasema kwamba yenye ilikuwa ya El Nino ifanye kazi. Zile pesa za El Nino waliweza kupewa misaada kutoka rubaa za kimataifa, hadi wale hatujawahi ona kama zinafanya kazi. Vile vile kuna huyu Clara Wanyonyi akasema kwamba hey, disaster fund can do the work. Your salary of a month can set even 2 months, Mr. Mwaura. UDA can fully do it out of their pockets. Unasikia mtazamaji wangu? Huyu akamalizia kusema hivi, it's not a bad thought, Mr. Spokesperson, but where is the disaster funds that should be set aside in case of a disaster? This government led by a greedy and clueless people don't know how to govern. Nimekuwa nikikueleza kwamba kipindi ambapo bajeti inaundwa, bajeti haiwezi ikakuwa imeundwa imekamilika iweze kupitishwa na bunge bila kuweza kutaja disaster fund, disaster and management fund. So kuna pesa ambazo ziliweza kutolewa kipindi cha kuunda hii bajeti 2023, pesa za disaster and management fund ndizo hizi zinafaa kutumika hapa kuweza kuhakikisha kwamba hawa wapendwa wetu wanapata msaada. Lakini kutokana na kwamba tuko na serikali ambayo haiwajali wa Kenya, tuko na serikali ambayo ikiona pesa hivi wanaona kwamba ni heri hata zingeingia kwa mifuko yao, Ndio maana unaona wameanza kuitisha msaada kutoka kwa Wakenya ili waweze kuchangisha. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Mkasa umeweza kutokea Nairobi. Raila Odinga mwenye hana kazi ameweza kujitokeza, amechangisha shilingi milioni 1. Serikali yenye iko na kazi, serikali ambayo ina overtax wa Kenya, serikali ambayo imewaibia Wakenya pesa nyingi, haijaweza kutoa msaada wowote. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.